Zaidi ya washiriki 100 kutoka asasi za kiraia Zanzibar pamoja na taasisi za kidini wamepata mafunzo maalum ya mbinu za kisasa za kupambana na masuala ya utakatishaji wa fedha na ufadhili wa ugaidi. Mafunzo hayo yalifanyika katika Hotel Verde mjini Unguja, yaliyoandaliwa na taasisi ya kuzuia ufadhili wa kifedha haramu. Mrajisi wa taasisi za kiraia Zanzibar Ahmed Khalid Abdullah akizungumza wakati wa kufungua mafunzo hayo amewashukuru washiriki mbalimbali walioshiriki katika mafunzo hayo na kusema semina hiyo imekuja wakati mwafaka wa kuongeza juhudi za utendaji wa asasi za kiraia. Amesema kuna ongezeko la wasiwasi duniani juu ya asasi za kiraia katika kutumiwa vibaya kwa kujua au bila ya kutokujua na kushiriki katika vitendo vya kigaidi.
Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwepo ongezeko na wasiwasi duniani juu ya namna baadhi ya asasi za kiraia zinavyoweza kutumika vibaya kwa kujua ama bila kujua na kushiriki katika vitendo vya kigaidi. Hali hii inatulazimu sisi sote kama wadau kushirikiana kwa karibu katika kuhakikisha tunadhibiti vitendo hivyo, lakini pia tunadhibiti mianya ambayo juhudi zetu kwa pamoja na tukianza mapema basi tutaweza kuondoa tishio. Ndugu washiriki, kupitia semina hii muhimu ambayo inalenga kutoa elimu katika masuala mazima haya ya udhibiti wa ugaidi kwa asasi za kiraia, washiriki nyote mlioko hapa, tuna imani kwamba mtajifunza mada mbalimbali kama vile kupata uelewa kuhusu viwango vya kimataifa na miongozo ya udhibiti na ufadhili wa ugaidi, kujifunza kuhusu viashiria vya ufadhili wa ugaidi na namna ya kuepusha asasi za kiraia zisiweze kutumika vibaya katika kufadhili ugaidi. Wakati mwingine unaweza ukafadhili ugaidi lakini ukawa mwenyewe hujijui. Unapokea fedha lakini matumizi yake wakati mwingine unaweza ukapangiwa tofauti na yale maombi ambayo umeyafanya. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba sote tunaongeza nguvu kubwa ya kudhibiti.
Naye mwasilishaji wa semina hiyo kutoka katika kitengo cha kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu amesema jukumu la kitengo hicho ni kupambana na udhibiti wa utakatishaji fedha haramu na fedha za kigaidi.
Sasa kitengo cha kudhibiti fedha haramu kiko pale kufanya nini? Jambo la kwanza ambalo kitengo cha kudhibiti fedha haramu tunapokea miamala shuku, receiving suspicious transactions report from the reporting person in relation to the suspected money laundering and terrorism finance. Kwa hiyo jukumu la kwanza sisi kama kitengo cha kudhibiti fedha haramu tunapokea taarifa ya miamala shuku. Tutaona huko mbele miamala shuku ni nini. Hilo ni jukumu la kwanza. La pili, tukishaipokea miamala shuku tunaichakata, analyzing and disseminating intelligence to appropriate law enforcement. Ile miamala shuku inapotumwa kutoka kwetu, kutoka kwa watu wa taarifa, whistleblowers, tunaipokea, tunaianalyze, tunaichakata kwa kina. Kwa mfano, kuna muamala shuku ambao umetoka kwa mtu A kwenda kwa mtu B na hali kadhalika kaenda kwa mtu C. Sisi tunachokifanya, tunafuatilia chanzo kilipotoka ule muamala shuku ukaenda kwa mtu B na ukaenda kwa mtu C, na lengo lilikuwa ni nini. Kwa tunafuatilia, kuna kitu tunatumia sisi mbinu tunasema we follow the money. Pesa ilivyotumwa kutoka kama ni kwa simu, tunafuatilia imetoka kwa Sheikh Hamza ikaenda kwa Abdalla, ikaenda kwa, tuna track hiyo, tuna analyze. Na tukisha baini kwamba hapa kuna viashiria vya utakasishaji fedha haramu, basi tunaandaa ripoti ya kichunguzi, intelligence report, ambayo hiyo tunaiwasilisha kwa vyombo chunguzi.
Mmoja wa kitengo hicho cha kudhibiti fedha haramu amesema wapo Zanzibar kwa ajili ya kutoa elimu kwa asasi za kiraia, na elimu hiyo inahusiana na udhibiti ufadhili wa fedha za kigaidi.
Tuko hapa Zanzibar kwa ajili ya kutoa elimu kwa asasi za kiraia, na elimu hii inahusiana na udhibiti wa ufadhili wa ugaidi, na elimu hii ni muhimu kwa asasi za kiraia ili waweze kujilinda kutokana na fedha ambazo zinatumika kwenye kufadhili ugaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa asasi za kiraia Zanzibar amesema mafunzo hayo ni muhimu kwao na kuiomba taasisi hiyo kufanya mafunzo hayo kuwa endelevu.
Unajua sisi asasi za kiraia, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyatilie mkazo ni masuala ya compliance, kwa maana kwamba tujitahidi kukubaliana au kutekeleza yale ambayo mambo ya kisheria. Na hili suala la mambo ya utakasaji wa fedha haramu, hii ni sheria. Kama ni sheria, basi ni muhimu sisi asasi za kiraia tuweze kuielewa na baadaye tutekeleze. Ni muhimu sana. Sasa kwa kweli leo tumenufaika sana na mafunzo haya, na nina imani kwa ushiriki wetu huu utatuwezesha kuona kwamba asasi za kiraia hazijihusishi kabisa na masuala ya ugaidi pamoja na utakasaji wa fedha haramu kwa ajili ya kama ilivyoelekeza serikali.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema kwenye mafunzo hayo wamejifunza kujua vitu vingi walivyokuwa hawavijui hapo awali.
Furahi sana kwa sababu sasa nimegundua, na hasa kwa sisi ambao tunasimamia taasisi za dini, namna ambavyo inaweza ikatusaidia kwenye masuala ya utakasishaji wa fedha na vitu vyote ambavyo ni haramu vinavyofanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo nimepata mwongozo mzuri, nashukuru sana hata maelezo ya Mheshimiwa Mrajis, jinsi ambavyo ameeleza, imetuweka wazi watu wa taasisi za dini kwamba kumbe haya mambo yapo yanafanyika na ni vizuri tuwe makini katika shughuli zetu za kila siku.
Ya, ni mafunzo mazuri nahisi kwa upande wangu kwa sababu yamefanya tujue vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui, kwa mfano kama mambo ya ugaidi na utakatishaji wa fedha. Kwa hiyo ni masomo mazuri kwa upande wangu mimi, yametufungua vitu ambavyo hatujui, tulikuwa hatujui sosi za hizi utakatishaji wa fedha, lakini tumejua jinsi gani tunaweza kuepuka na kujiingiza katika hizi chain za utakatishaji wa fedha na viashiria vya utakatishaji wa fedha ambavyo ukiviona unajua viashiria hivi ni utakatishaji wa fedha, kwa hiyo unaweza kuviepuka ili kuto kuingia katika kushiriki mambo ya utakatishaji wa fedha.
Wanaweza kutumia taasisi zetu kuleta pesa kama hizi. Inaweza kuwa watu wamepokea pesa ndogo au nyingi kwa kutokujua, lakini tumeelezwa madhara yake inaweza kuwa makubwa sana utakasishaji. Tumeelezwa zile hatua za utakasishaji zinavyokuwa, na watu wanaweza wasijue, lakini pia kujua na kutojua ni sawa sawa. Kwa hiyo ni lazima kutafuta mtu elimu upate kujua, lakini sisi tumeona elimu imekuja tu hivi imetufuata. Kusema kweli ni jambo la muhimu sana kwa kweli. Hata kuna maswali mengine tumejiuliza, tumeanza kujibu, tunaanza kufunga. Kwa mfano wengine watu mataasisi kama ya dini, tulikuwa tunauliza kwamba inakuwaje, unaweza kujua vipi pesa inayokuja kutakatisha. Kwa mfano umetangaza na kongamano lako, pesa inakuja tu, umesema mlipe kwenye simu, mlipe kwenye akaunti, mlipe nini, unashangaa watu wanatuma tu, wanatuma tu, hujui. Kumbe katika njia hiyo watu pia wanaweza kupitia hapo. Kwa hiyo lazima kuangalia kwa makini unapoona imekuja miamala mikubwa ya kushtua, haina utalio, lazima ufuatilie, ushirikiane na vyombo husika, na kama unaona pesa inakuja ina mashaka, pia ni vizuri kutoa taarifa.
Leo tumepata mafunzo haya na nimepata kujua na kuelewa. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivielewi na sivijui na wala sivitambui. Lakini kwa kupata semina hii, vitu vingi haswa kuhusu fedha. Nikiwa kama mimi mshika fedha, nimeweza kuelewa fedha haramu ni zipi, fedha zinazoingia ni zipi. Tulikuwa tunaona tu nje watu wana pesa, unajiuliza kazipata wapi? Tunajua labda ni mashughuliko, kumbe ni pesa ambazo zimezunguka kama tulivyopewa mafunzo ndani.